Wananchi, imeelezwa hapa changamoto ambayo ilijitokeza, na mimi nimefika kwanza kuwapa pole wazazi wa watoto wetu wawili ambao walipata changamoto ya tukio baya na la kusikitisha la kutekwa na wahuni ambao mpaka ninapozungumza hapa, kwa kazi nzuri ya jeshi la polisi katika kukabiliana na uhalifu na tendo la kikatili ambacho walikifanya, na katika kuhakikisha watoto wetu ambao walikuwa wametekwa wanaokolewa wakiwa hai. Sasa katika jitihada hizo ambazo RPC Mtafungwa alishaeleza katika kujaribu kukabiliana na matishio hayo, bahati mbaya wale wahalifu ambao walikuwa wameweka maisha ya watoto wetu hatarini, katika kukabiliana nao, bahati mbaya majeraha yale yakasababisha wale wahalifu kupoteza maisha. Na katika hili mimi nitoe wito kwa Watanzania wenzangu, tusiingie kwenye kujaribu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuona namna ambavyo wanaweledi katika kutimiza wajibu wao. Tukiingia katika majaribio, yatakayotupata ni kama hiki ambacho kimewapata wale wahalifu ambao wamefanya jambo la kikatili la kuteka watoto wetu, wakawazuia katika nyumba fulani, wakiomba hela nyingi ziweze kutolewa kwao ili waweze kuachia watoto wetu. Mimi wito wangu kwa yeyote yule ambaye anadhani anaweza akajaribu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, wito wangu usijaribu. Wanasema sumu haifanyi nini? Haionjwi. Sasa kilichowapata hawa wawili, wale wengine ambao wanadhani wanaweza wakajaribu utayari wa vyombo vyetu, wito wangu kwao ni kwamba wasithubutu. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama havitakuwa na muhali na mtu yeyote ambaye atajaribu kuhatarisha maisha ya Watanzania kwa tamaa binafsi. Maana hawa wahalifu wao kazi yao ilikuwa ni kupiga simu, msipoleta kiasi hiki watoto hawa wanapoteza mama na uangalizi. Ndio maana nikaona nitoe wito, hata mtoto anapoingia kwenye school bus, basi tumia teknolojia kwa kuweka kamera kuhakikisha dereva anayeendesha lile basi, kama ni matron au patron ambaye anasindikana na dereva, basi tuhakikishe na wao wanapokuwa na watoto wetu, uangalizi wao kwenye basi kutoka nyumbani kuja shuleni, wanakuwa na weledi na wanafanya kazi hiyo kama walezi na wazazi. Maana jukumu la watoto wetu si wazazi peke yao na walezi ambao wako nyumbani, lakini walimu na wale wote ambao mnashiriki katika malezi ya watoto wanapokuwa shule, na nyinyi ni wazazi na ni walezi. Niwaombe sana, wengi mnafanya kazi nzuri, niwatie moyo, lakini tuendelee kushirikiana kuhakikisha kila mmoja anatimiza jukumu hili, na teknolojia inaweza ikatusaidia katika kuhakikisha swala la usalama na uangalizi linatekelezwa kwa weledi mkubwa. Unatoa wito kwenye jambo hili la ufungaji wa kamera kwenye mabasi ya shule, na tutumie wazazi, kwa sababu sisi ndio tunalipa ada, kusema ehe, niambie chombo chako cha usafiri kikoje, kinafananaje? Jeshi la polisi tuthibitishie kama wamekagua na kuhakikisha kiko salama. Kuna kamera ili mtoto anapokuwa kwenye basi, wale ambao wanamwangalia tujue wanatimiza wajibu wao. Wote kwa umoja wetu tukifanya hivyo, tutaweza kupata mabadiliko makubwa kwenye shule zetu binafsi na za umma kwa kutimiza haya ambayo ninaeleza. Lakini jambo lingine, kampuni za ulinzi ambazo tunaziajiri Kusimamia usalama wa watoto wetu. Tusibanie bajeti ya kutafuta kampuni ya ulinzi ambayo ina weledi wa kumwangalia mtoto. Kampuni imejiestablish, haina uwezo, haina weledi, basi jamii kubwa ya shule kama hii unawapa jukumu la kuangalia watoto, kumbe na wenyewe ni kampuni hoi, haina weledi. Na katika hili ni muombe IGP kwenye hizi kampuni za ulinzi kwa utaratibu ambao upo na kwa namna ambayo tutaona inafaa, tuangalie namna ambavyo tutakuwa tuna utaratibu wa kuzi-audit hizi kampuni za ulinzi kuhakikisha muda wote wanatimiza wajibu wao katika weledi na vigezo na masharti ya usajili pamoja na utendaji wa kampuni hizi. Basi kwa taratibu zilizopo na taaluma ya kiulinzi, IGP nimtake watushauri namna ambavyo tutahakikisha majukumu ya kiulinzi ambayo tunashirikiana na kampuni binafsi za ulinzi basi zinashirikiana vizuri na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, lakini wanafanya kazi kwa weledi. Kwa swala la usalama na uangalizi wa mtoto shuleni ni jukumu la mwalimu, ni jukumu la mtumishi au mfanyakazi yeyote pale shule, katika ule mnyororo mzima wa kumwangalia mtoto akiwa shule, akiwa kwenye chombo cha usafiri kuelekea nyumbani. Lakini pia nitoe wito kwa wazazi wenzangu, swala la uangalizi na usalama wa watoto wakiwa majumbani ni jukumu letu la msingi na la lazima. Pamoja na majukumu yote ambayo tunakuwa nayo, tusiache watoto wetu wakiwa katika mazingira ambayo yanaweza yakahatarisha usalama wao wakiwa majumbani. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi na walezi wenzangu, swala la ulinzi na usalama wa watoto wetu na uangalizi wao tusiachie jeshi la polisi peke yake. Ndugu wananchi, baada ya kusema hayo, kama ambavyo nimesema mkurugenzi, tumepata kuongea, mmefanya kazi kubwa ya uwekezaji wa shule hii nzuri ambayo inafundisha vizuri, mnasaidiana serikali katika kuandaa vijana hawa watoto wetu ambao ni taifa la kesho. Nyinyi kama wawekezaji, haya niliyoyasema myazingatie, kwa sababu najua lengo lenu ni kuendelea kuwa na imani ya wazazi juu ya shule na weledi wa shule. Lakini ni matumaini yangu hata wengine shule ambazo ni binafsi ambao wamefanya uwekezaji mkubwa, basi tuendelee kufanyia kazi haya ili wazazi na walezi ambao tunawaletea watoto kwenye shule hizi waendelee kuwa na imani kubwa na shule zetu ambazo mnatoa huduma. Lakini niwapongeze kwa kazi nzuri mnayoifanya mkurugenzi, walimu, na haya naamini mkiyachanganya na yale ambayo mnaendelea kuyafanyia kazi, basi shule hii itaweka mazingira ya kuimarisha usalama wa watoto wetu zaidi. Lakini nimeona nitumie nafasi hii pia kutoa wito kwa shule zote binafsi na za umma kuzingatia haya masuala ambayo yataimarisha ulinzi na usalama wa watoto wetu. Ndugu wananchi, baada ya kusema hayo, naomba niishie hapa, na kama ambavyo wamesema tuna ratiba nyingine, na leo tunatakiwa turudi Dodoma kwa ajili ya kuendelea na bunge, lakini nimeona nitumie nafasi hii kuwaletea salamu za rais wetu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye kupitia hiki ambacho kimetokea angependa kuona naendelea kujipanga kupitia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na kuhakikisha nchi inakuwa salama. Na haya mambo tunafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha tunakabiliana na matishio ya aina hii. Na mimi nimhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba hatutashindwa, tumejipanga, tuko vizuri. Na nimalizie kwa kuendelea kumpongeza IGP Camillus Wambura, makamanda, maafisa, wakaguzi na askari wote kwa kazi nzuri wanayoifanya kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuhakikisha nchi yetu inakuwa salama. Na RPC Kafungwa, nikupongeze tena Kwa kazi nzuri ambayo unaifanya ya kusimamia usalama wa wana Mwanza pamoja na mali zao. Kazi yako ni nzuri sana, tunakupongeza. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki sana.